Nizungumze vile vile kama waziri kivuli wa nishati na madini, ni kwamba jana baada ya spika kutembelea bandarini kuhusiana na swala la kuzuiwa kwa makontena yenye mchanga unaotoka migodini kusafirishwa nje, Rais Magufuli kupitia serikali yake walitoa kauli ya kutengua uteuzi wa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini. Sasa kwa sababu Rais Magufuli amejitokeza kuzungumzia hili la wasanii, ni vyema Rais Magufuli akawaeleza Watanzania sababu hasa za kutengua uteuzi wa katibu wa Wizara ya Nishati na Madini ni nini. Kwa sababu mimi vyanzo vyangu ndani ya serikali kama waziri kivuli wa nishati na madini vinanidokeza kwamba Rais Magufuli amechukia kutokana na uamuzi wa katibu mkuu huyu kuambatana na kamati ya bunge pamoja na spika kwenye ziara kule bandarini. Kuna mambo ambayo katibu mkuu amewaeleza wabunge. Kuna mambo ambayo katibu mkuu amemweleza spika wa bunge ambayo Rais Magufuli kwa sababu anafanya mambo hovyo hovyo hakutaka katibu mkuu huyu aueleze ukweli huu na ameamua kumtumbua. Sasa ni vyema Rais Magufuli akaeleza sababu hasa za kumuondoa katibu mkuu huyu, na hakika kama Rais Magufuli asipoeleza hadharani, kwa kuwa tunakwenda kuanza bunge la bajeti, tutatumia hiyo fursa kama waziri kivuli wa nishati na madini kuibana serikali bungeni mpaka jambo hili nalo lishughulikiwe. Tuna kila sababu ya kunufaika na rasilimali za nchi yetu ikiwemo madini, lakini tuna kila sababu ya kupinga maamuzi yoyote yale ya kukurupuka ambayo yana athari kubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo tutatumia jukwaa la bunge kushughulikia jambo hili.